Leo na kesho yetu. And this country is about them. Now vijana, they have come of age. If you look at Gen Zs and their contribution kwa mambo ya Kenya, they have come of age, and we are very clear in our mind ya kwamba they will be part and parcel of our democratic process and they will be on the decision making table. Na hivi karibuni tutakuwa tukisema vile tutahusisha vijana. Pale Wamunyoro nimekaa chini sana na vijana wengi sana, hata wengine walitoka mpaka huko Homa Bay, wengine walitoka Siaya. Na hao vijana, they are very intelligent na they are very patriotic and they mean well for this country. And in our formation they have a place, a very strong place ambaye watashiriki sana na uamuzi vile Kenya itakaa, they will be part of it. Mambo ya taxation, we are overtaxing Kenyans. Niliona John Mbadi pale ameenda bunge la wananchi jana akisema hakuna ingine itakuweko, lakini ukweli ni kwamba NSSF imeongezwa. Jua ile tu ni kuongea, wanaongea. Tumeona finance bill imeletwa through the back door. Imeletwa through the back door na watu wanaendelea kuwa overtaxed. Sisi tumesema Mwenyezi Mungu akitusaidia tukifaulu, na tutafaulu, hii housing levy tutaondoa, kwa sababu sio kazi ya serikali kujenga manyumba. Kazi ya serikali ni kujenga barabara, kuweka maji, kuweka stima, kuleta usalama na kuleta environment nzuri ya wawekezaji kuleta mali yao Kenya. So housing levy will do away with it. Hizo manyumba tupatie kama ni county governments and kila mtu aende ajijengee nyumba yake kwa sababu inatakikana namna hiyo.